Has_billion kwa mara ya kwanza kutokea nchini Tanzania, yaani hapa kwetu Tanzania, mwanamke wa kwanza kabisa kuiwakilisha tasnia ya mziki kwa upande wa wanawake. Unaambiwa Zuchu amesimama na kuusimamisha mji kama sehemu ya wasanii wale ambao wamefanikiwa kuweza kuingia kwenye historia ya kuwa mwanamziki wa kwanza mwenye jinsia ya kike Afrika ya Mashariki kufanikiwa kuweza kufikisha idadi kubwa zaidi ya streams, ambapo unaambiwa hata wanaume kwa hapa Tanzania ambao wapo kwenye hizo level ni watatu tu, ya Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Harmonize. Then anakuja msanii wa kike ambaye ni Zuchu kutimiza idadi ya streams patazo milioni 100 kwenye upande wa mtandao wa Boomplay. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamilikiwa na timu ya Wasafi, naizungumzia WCB, yani Wasafi Classic Baby, utakutana na post ambayo ameiposti ikionyesha namna ambavyo Zuchu ameandika historia kwa mara ya kwanza ya kuwa msanii wa kwanza kufanikiwa kutengeneza historia mpya ya kutimiza idadi kubwa zaidi ya streams kwenye mtandao huo wa Boomplay. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho alikuwa amekiandika, Zuchu pia aliweza kuposti picha ambayo unaitazama kupitia hii video. Of course unaona hapo chini wameandika 100 million streams, lakini pia wameandika Gold Club, na vile vile tunaona kwa juu wameandika majina halisi ya Zuchu, yani ZUCHU Zuchu, na pembezoni pia tunaiona hii decoration ambayo inaonekana kwenye hii picha ambayo pia unaitazama mwana Hasbillion. Nadhani unaweza ukawa unajionea kile ambacho kinaonekana pia kupitia hii video. Yes, hili ndio kitu ambacho kwa upande wa Zuchu pia ameweza ukiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram. For the meantime, Zuchu yuko kwenye level moja na Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na CEO wa Next Level Music, na izungumzia NLM, naye sio mwingine ni Chui almaarufu kwa jina la Rayvanny. Una lipi la kuzungumza kwa upande wa Zuchu kwa hii level ambayo ameingia? Niambie kwa njia ya comment. By the way, pia hii story time nishawekea kwenye account yetu ya Instagram ambapo unaweza ukaipata pia kupitia social media zingine pia, of course kupitia page yetu ya Facebook pia unaweza ukaipata. Jina ni HBTV_Hasbillion, lakini pia unaweza ukaipata kwa jina la has_Hasbillion.
Hii ni ndio maana halisi ya rais wa mtaa. Usijiite bilionea wakati huna hela. Mimi ni rais ambaye mitaa yote inanikubali, inanisikiliza. Wanajua kwamba huyu ni mtu wetu, huyu anatuzungumzia. Ndio maana mimi rais kama mtaa hilo 100% hakuna atakayepinga, na tumeliconfirm hili leo. Kwa leo nafikiri nimetawazwa rais kuwa rais wa mtaa.
Zako kwa aibu na siku ukiondoka, kuna mtu anaweza kuziba pengo lako.
Pengo langu haliwezi kuzibika kwa sababu riski ninayoichukua mimi kwenye mziki, labda damu yangu ndio inaweza kuja kureplace hiyo, lakini mtu from nowhere, wasanii tuko wengi sana, lakini hakuna mtu mwenye uthubutu wa kusema this time watu vitu fulani vinawaumiza, acha tuwasemee. Hakuna. Mi huwa nachukua hiyo nafasi, ni riski kubwa sana. Familia yangu huwa inapata shida, lakini naangalia walio wengi ni Watanzania, walala hoi wenzangu, huwa nawasemea, na ndio maana unaona hiki kilichopo. Pengo langu hapana, mpaka saizi majibu hakuna, na ndio maana nikasema kama mimi mpaka saizi kwenye tasnia hii hakuna. Yeah. Wananchi Yeah.
Zawadi kubwa naona umetoa album. Je, kuna zawadi kubwa zaidi ya nyimbo na album ambayo unaweza kuwapa wananchi wako?
Inakuja, haiwezi kuwa album peke yake. Album itaambatana na vitu vingi sana. Ni swala la time tu, wiki mbili tatu, siku tatu nne, tutawaambia nini kinakuja baada ya album. Yeah.
Wananchi wakihitaji uwe rais wa nchi.
Wananchi wangu wakiamua itakuwa tu. Inawezekana. Unajua vijana ndio tunatawala hii nchi, si ndio? Vijana.
Ndio tuna nguvu kwenye hii nchi. Kwa siku wanangu wa mtaani kama hivi wakiamua, wao yasikiliza, mwanetu, kamanda wetu, mchizi wetu ndio tunataka tuongoze, itakuwa tu. Bwana. Hii ndio maana halisi ya rais wa mtaa. Usijiite bilionea wakati huna hela. Mimi ni rais ambaye mitaa yote inanikubali, inanisikiliza. Wanajua kwamba huyu ni mtu wetu, huyu anatuzungumzia. Ndio maana mimi nikiita rais wa mtaa hiyo 100% hakuna atakayepinga, na tumeliconfirm hili leo. Kwa leo nafikiri nimetawazwa rasmi kuwa rais wa mtaa.
Sema kwa hivi unavyoondoka, siku ukiondoka, kuna mtu anaweza kuziba pengo lako.
Pengo langu haliwezi kuzibika kwa sababu riski ninayoichukua mimi kwenye mziki, labda damu yangu ndio inaweza kuja kureplace hiyo, lakini mtu from nowhere, wasanii tuko wengi sana, lakini hakuna mtu mwenye uthubutu wa kusema this time watu vitu fulani vinawaumiza, acha tuwasemee. Hakuna. Mi huwa nachukua hiyo nafasi, ni riski kubwa sana. Familia yangu huwa inapata shida, lakini naangalia walio wengi ni Watanzania, walala hoi wenzangu, huwa nawasemea, na ndio maana unaona hiki kilichopo. Pengo langu hapana, mpaka saizi majibu hakuna, na ndio maana nikasema kama mimi mpaka saizi kwenye tasnia hii hakuna. Yeah.
Zawadi kubwa naona umetoa album.
Yeah.
Je, kuna zawadi kubwa zaidi ya nyimbo na album ambayo unaweza kuwapa wananchi wako?
Inakuja, haiwezi kuwa album peke yake. Album itaambatana na vitu vingi sana. Ni swala la time tu, wiki mbili tatu, siku tatu nne, tutawaambia nini kinakuja baada ya album. Yeah.
Wananchi wakihitaji uwe rais wa nchi.
Wananchi wangu wakiamua itakuwa tu. Inawezekana. Unajua vijana ndio tunatawala hii nchi, si ndio? Vijana ndio tuna nguvu kwenye hii nchi. Kwa siku wanangu wa mtaani kama hivi wakiamua, wao yasikiliza, mwanetu, kamanda wetu, mchizi wetu ndio tunataka tuongoze, itakuwa tu. Bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.